Samuel Katana ambaye ndiye mlalamishi alifika mbele ya hakimu mkaazi wa Shanzu James Ombura akiwa mwingi wa huzuni. Malalamishi yake yakiwa kutapeliwa na waganga wawili aliyewaona kuwa msaada wake. Katana alieleza mahakama kwamba hata baada ya kuuza rasilimali yake ikiwemo magari mawili na pia kutii amri ya majini yaliyokuwa yakiwasiliana na yeye kupitia vibuyu, alishangaa jinsi alivyotapeliwa na waganga hao Karisa Rimba na Fondo Kalama na baadaye kumpuuza huku masaibu yake na mkewe yakizidi. Hata hivyo, Katana alijipata mashakani pale mawakili wa waganga hao wakiongozwa na William Kenga kusisitiza kuwa pesa anazodai kutoa alizikabidhi mbele ya vibuyu vya majini na wala hakuwakabidhi waganga hao pesa taslim mikononi. Kufuatia ubishi kati ya mlalamishi na mawakili, upande wa mashtaka uliomba mahakama kuwapa nafasi ili kuandaa shtaka lingine la uchawi dhidi ya washtakiwa walioshtakiwa kwa kosa la ulaghai kati ya tarehe 14 Julai mwaka 2011 na tarehe 5 Februari mwaka 2012 huko Mtwapa. Kesi yao itaendelea kusikizwa tarehe 21 Agosti mwaka 2013. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.